Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mimi kwa jina naitwa George Mwingila. Mimi ni mhamasishaji na mwimbaji wa nyimbo za CHADEMA kutoka idara ya sanaa. Leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia sanaa kwa ujumla, lakini nitakuwa na vitu viwili. Nitazungumzia swala la maadili na nitazungumzia swala la sanaa kwa ujumla. Kama mnavyojua kwamba swala la maadili kwenye sanaa limekuwa ni swala lenye utata sana. Maadili ya sanaa yameshuka. Na kushuka huko kwa maadili ya sanaa ni kuna sababu mbili za kushuka kwenye maadili ya sanaa. Sababu ya kwanza kabisa ni kwamba wasanii wamedharau vyombo vinavyohusika na sanaa. Yaani wasanii wameidharau wizara, wasanii wameidharau BASATA, wasanii wameidharau COSOTA. Sasa je, kwa nini wasanii hao wamevidharau vyombo hivi vinavyohusika na masuala ya sanaa? Kwanza kabisa ni kwamba kuna baadhi ya wasanii wao wenyewe wana mkono wa baadhi ya watu kutoka serikalini. Hiyo ni wasanii wachache, lakini wasanii walio wengi ni kwamba wamedharau vyombo hivi kwa sababu hawaoni kama vinatija na vinawasaidia kwenye masuala ya sanaa. Sasa hivi vitu viwili ndio vimefanya sanaa yetu iweze kushuka. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hizi sheria na miongozo ya kuwabana wasanii ambavyo ndio vinasababisha wasanii waweze kuwa na maadili au kutoka na maadili zimekuwa haziwabani sana wasanii. Mfano kwamba mimi ni msanii, ninakwenda kurekodi nyimbo studio. Nikifika studio hakuna waraka wowote ule unayetoka BASATA au COSOTA au wizarani unayemtaka producer au mmiliki wa studio kutorekodi nyimbo ambayo haina maadili. Lakini la pili, nyimbo hiyo ukisharekodi, ukifanikisha kuirekodi studio, ukifika kwenye radio au kwenye TV, hakuna waraka wala mwongozo wowote unayemtaka mmiliki au mtangazaji au producer yote wa radio au TV kutocheza nyimbo ambayo haina maadili. Kwa hiyo kwa vitu hivi vitatu, kwanza wasanii wenyewe kudharau, lakini pili kutokuwa na sheria ambazo zinawabana wasanii kuanzia wanapoanza kurekodi mpaka wanapopeleka kwenye radio, vimesababisha maadili kuweza kushuka. Na ndio maana msanii akifika studio akirekodi nyimbo anaipeleka radio, iwe ina maadili haina maadili, radio itacheza, ina maadili haina maadili, producer atarekodi. Sasa hizi sheria hizi na miongozo ya kutoka BASATA imekuwa haina ukali yani. Ndio maana wasanii wamekuwa wamefanya hivi, wamedharau. Lakini pia wasanii wamedharau vyombo hivi kwa sababu wameona hivi vyombo havina faida kwao. Nasema havina faida kwa sababu wasanii wana changamoto nyingi sana. Wasanii wanadhulumiwa na mapromota, kuna ukiritimba mkubwa kwenye vyombo vya habari, kwenye radio, kwenye media mbalimbali. Kwenye masuala ya movie pia kuna uwizi mkubwa wa movie na nini. Lakini wasanii wameona kwamba hakuna chombo ambacho kinawasaidia. Hakuna chombo ambacho kinawatetea. Ukiangalia tuna BASATA. BASATA wao wanasema kazi zao kuu ni kazi mbili tu. Kazi ya kwanza ni kumtambua msanii, kazi yao ya pili ni kuhakikisha kwamba maadili ya sanaa yanakuwa. Tuna chombo kinaitwa COSOTA. COSOTA kazi yao wao ni kusajili jina la wimbo, yani hati miliki ya wimbo. Kazi yao ni hiyo moja tu. Sasa tukija kwenye hii BASATA, kusajili wasanii, kusimamia maadili, ni hivyo tu basi. Lakini tujiulize, ni nani ambaye anatakiwa kusimamia haki ya msanii? Ni nani ambaye anatakiwa kuwa na mipango ya kuhakikisha kwamba sanaa ya nchi inakuwa? Ni BASATA. Lakini hayo yote hayafanyiki. Lakini pia tuna wizara. Wizara nayo pia bado haionyeshi kama inatatua changamoto za wasanii.
Na mfano ni kwamba hapa juzi juzi tumeona kuna wimbo ulifungiwa hapa unaitwa Mwanza. Wimbo wa Mwanza mimi nilitegemea kwamba BASATA watuambie kwamba wimbo huu je, ulipitia BASATA au kupitia. Lakini tumesikia tu kwamba wimbo huu BASATA wameufungia kwa sababu hauna maadili. Lakini inavyoonekana wimbo huu ulikuwa hujapitia BASATA. Lakini hatujasikia BASATA wakisema kwamba wimbo huu tunaufungia kwa sababu haujapitia BASATA, umekiuka maadili. Lakini pili, wimbo wenyewe huu hauna maadili, una maneno ambayo inasadikika kwamba ni matusi. Lakini pia tulikuwa na msanii anaitwa Amber Rutty, amezua taharuki kubwa sana. Amber Rutty amepewa kosa la kusambaza hicho ambacho tumekiona. Lakini Amber Rutty alikuwa na kosa kubwa sana la kufanya sanaa bila kusajiliwa BASATA. Lakini BASATA wamemkana. Wanasema hatumtambui Amber Rutty, sio msanii Amber Rutty kwa sababu hajaja kujisajili. Lakini kuto kwenda kusajiliwa BASATA nalo ni kosa. Lakini hatujasikia BASATA wanasema kwamba Amber Rutty amefanya kosa la kutojisajili BASATA. Kwa hiyo anafanya sanaa kinyume na utaratibu na BASATA wamekaa kimya, hawasemi. Wanazungumzia vitu vingine tu. Sasa sisi kama wasanii wa CHADEMA tumeona sanaa yetu inaporomoka kila siku. Maadili yanaporomoka kwa sababu ambazo nimeziongea, lakini sanaa yenyewe kwa ujumla, sanaa imekuwa ikishuka sana. Sasa hivi tunazungumzia mziki wa dance. Mziki wa dance umepoteza mwelekeo. Ulikuwa na washabiki wengi sana, lakini hakuna mtu ambaye sasa hivi anaangalia mziki wa dance. Tulikuwa na bendi hapa kubwa sana, tulikuwa na Twanga Pepeta, tulikuwa na bendi ambazo zilikuwa na washabiki kama Simba na Yanga, tulikuwa na Msondo na Sikinde. Lakini hivi vitu, bendi zote zimekufa. Tuna BASATA, tuna wizara, tuna COSOTA, wanafanya nini? Sanaa yenyewe kwa ujumla haikui. Hawa wasanii unavyoona wanaendelea, kina Diamond, kina Marehemu Kanumba nani, ni juhudi zao binafsi tu. Hakuna mkono wowote wa chombo kinachohusika na masuala ya sanaa. Na ndio maana unaona hata Kanumba alivyokufa akaondoka na Bongo Movie yake, ni kwa sababu Kanumba alifight yeye binafsi kuhakikisha sanaa inakuwa. Diamond naye kafight binafsi na wenzake sanaa mpaka imefika pale. Lakini pia kulikuwa na wasanii wa nyuma ambao nao waliweza kufight sanaa ikaweza kukua kufika hapa tulipo. Tunamzungumzia Mheshimiwa Sugu, ameasisi mziki wa hip hop. Tunamzungumzia Professor J, ameasisi mziki wa Bongo Flava. Walikuwa wanajitolea. Kwa hiyo ni juhudi binafsi zilizofanywa na wasanii zilizopelekea hii sanaa yetu kukua. Lakini sasa hivi sanaa inashuka. Bongo Movie leo hii hakuna movie ambayo inauzika, movie ya kibongo. Watu wanaangalia movie za nje. Watu wanaangalia Sultani, tamthilia za nje. Thamani ya sanaa ya bongo ya maigizo imeshuka. Na imeshuka kwa sababu sisi hatuna utaratibu wa kuwekeza kwenye masuala ya sanaa. Leo hii mtu kama Steps sio mtu wa kumwachia awekeze kwenye sanaa, kwa sababu Steps amekuja hapa ajaja kama mwekezaji wa masuala ya sanaa. Steps amekuja hapa na mtaji wake na begi lake, anaangalia tu fursa kwamba sasa hivi akiona nyanya zinalipa atauza nyanya, akiona kuna toyo zinalipa atauza toyo, akiona vingamuzi atauza vingamuzi. Tulitakiwa tutafutiwe makampuni ya kutoka nje, makampuni ambayo yanakuja kufanya movie hapa yenye uwezo kufanya production nzuri, yenye madirector wazuri, ili tukifanya movie Tanzania, hiyo movie hiyo ina uwezo wa kwenda kuuzwa sehemu yoyote kwa sababu ina viwango. Hasa wasanii wetu hao, waigizaji, waimbaji, hatuna shida na sanaa yao. Wanaigiza vizuri, wana uwezo, wanaimba vizuri, ila shida ni nani? Mwekezaji. Tunahitaji wawekezaji kwenye nchi, wawekeze kwenye soka, wawekeze kwenye music, wawekeze kwenye movie, ili mziki wetu uweze kwenda sambamba na soko la kimataifa. Ndio maana leo hii kuna wasanii hapa wa Bongo wanaenda kufanya nyimbo Ulaya, wanafanya video Ulaya. Ukiangalia video za Diamond, kuna video zimefanywa na Godfather, kwa sababu wanafuata production ambazo ziko kwenye viwango vya kimataifa. Sisi hayo Tanzania hapa hakuna. Ukirekodi nyimbo Tanzania, ukifanya video Tanzania, basi itaishia humu tu Tanzania, Kenya na Uganda. Lakini nyimbo hiyo haina uwezo wa kupigwa kwenye channel za kimataifa, kwa sababu sisi hatujawekeza kwenye masuala ya music, kwa sababu hatujawekeza kwenye masuala ya movie. Kwa hiyo tunahitaji vyombo vinavyohusika, tunahitaji wizara na serikali ya nchi itutafutie wawekezaji waje kuwekeza kwenye movie hapa. Ndio maana ukiangalia movie za kibongo kichekesho ni kichefuchefu, watu wameamua kuachana nazo.
Unaangalia movie jambazi anavua viatu. Unaangalia movie shoti hii mtu anaonekana na eleni, shoti hiyo tena akipigwa huku tena hana eleni. Movie zimepoteza mwelekeo kwa sababu hawa wawekezaji hawa steps wao wanaingiza movie ambazo hazina viwango. Wanachohitaji wao kuangalia tu movie hii ina msanii maarufu, wanaingiza sokoni bila kujali movie hii ina kiwango haina kiwango. Lakini tungekuwa na makampuni ambayo yana uwezo wa sanaa, maanake wangefanya movie ambazo zinaendana na soko la kimataifa, soko letu lingekuwa. Lakini tujiulize, tuna wizara, tuna BASATA, tuna COSOTA, kazi yao ni nini? Wizara wanasimamia sanaa na michezo yote. Je, wao mikakati yao kwenye masuala ya sanaa, kwenye masuala ya michezo, wana mikakati gani? Hatuoni. Tunasikia tu COSOTA, wizara. Nyimbo ikiwa ina maadili tunasikia wameifungia. Ulivyofungiwa wimbo wa Diamond wa Mwanza, BASATA waliongea, wizara iliongea, Mwakyembe aliongea, Shonza aliongea. Hii yote ni kwa sababu hawa watu hawajui majukumu yao. Wewe waziri mzima unakuja kuongea kuhusu nyimbo kufungiwa, wakati hiyo ni kazi ya BASATA. Naibu waziri naye anaongea kuhusu nyimbo kufungiwa, hiyo ni kazi ya BASATA. Lakini je, mnaongea kuhusu kufungiwa nyimbo, je, changamoto za wasanii mnaziongelea? Wasanii wana changamoto nyingi. Kuna makampuni hapa yanashughulikia miito ya simu, caller tune. Ni wezi. Nilitoka nipeleke nyimbo zangu mwaka 2014 za Chadema, mpaka leo hawajanilipa hata shilingi 100. Na kuna baadhi ya wasanii wengine wanalalamika. Juzi nimesikia Masanja wamemuita Mwakyembe kama wasanii wa gospel wanamlalamikia Mwakyembe kama mheshimiwa tunadhulumiwa. Na Masanja anamwambia Mwakyembe, ikiwa kama mimi msanii mkubwa ninadhulumiwa, je, hawa wadogo inakuwaje? Kwa hiyo wasanii wanadhulumiwa. Ukienda kwenye Bongo Movie watu wamedhulumiwa sana. Marehemu Kanumba sasa hivi nilitegemea Kanumba afe akiwa ni bilionea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.